Hata waliompigia kura ni wana CCM, kwa sababu mliompendekeza kuwa diwani alikuwa hakubaliki. Nasema uongo jamani? Kwa hiyo watu wa Igawa mjifunze, viongozi wa CCM mjifunze, muwe mnachagua watu wanaokubalika kwa ajili ya kutatua shida zenu. Na ndiyo maana hapa Igawa kuna shida nyingi. Mliomchagua hakutatua shida, mliomwacha naye hayupo. Kwa hiyo mnabaki kumsubiri mpaka rais aje ndio mumwambie. Wa kuelewa ameelewa, lakini nilivyomuona tu huyu baba kijana huyu, kwanza na kaupara kama kangu, ukimuona kwenye moyo wake yeye ni chama hicho, lakini moyoni kabisa ni CCM kabisa, ndani ya ndani. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? CCM oye! CCM oye! Nimemwona na yeye kampala najaribu kukainua inua hivi, lakini anaogopa basi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaambia Waigawa, ninawapenda. Hapa hapakuwepo na umeme, barabara hapa ni kama Ulaya. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kushikamana, endeleeni kumtanguliza Mungu mbele. Sisi serikali ninayoiongoza iko kwa ajili ya watu, hasa wanyonge, na ndio maana tunatoa elimu bure, bilioni 23 tunazitenga bure. Ndio maana kwenye hospitali ya wilaya ya Mbarali tumetoa bilioni 3. Hebu ndio elezeni kwa nini kuna rushwa rushwa hapa. Waziri atanisema, eleza kwa nini kuna wabadhirifu wa hizi fedha, na wewe waziri upo.
Mheshimiwa Rais, kwanza Wanaigawa na watu wa Mbarali, Mheshimiwa Rais, wanapaswa kukushukuru wewe sana. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu wa hospitali ya wilaya ambao umesuasua ulikuwa mikanganyiko hiyo ilikuwa kabla utawala wako haujaingia. Kwa hiyo ndio maana kuna mchakachuaji mwingi sana ulitokea kipindi hicho. Lakini kwa mapenzi yako ukifahamu kama wilaya ya Mbarali ina changamoto kubwa, uliridhia kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa lengo kubwa ni kwamba watu wao waliokupa kura wasijute. Na ni kweli Mheshimiwa Rais, nishukuru sana uongozi wako umeendelea vizuri katika zile bilioni 2.5, bilioni 1.5 tayari zaidi shilingi milioni 260 zimechukua kwa ajili kukamilisha hilo jengo la mwanzo la ghorofa lilikuwa linaendelea. Lakini hata hivyo, kwa sababu utaratibu wa force account unatumika sasa na majengo mengine yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi makubwa sana, tayari katika bajeti ya mwaka huu umeongezea tena shilingi milioni 500 kwa lengo kubwa kwamba Mbarali wawe na hospitali ya kisasa kulinganisha na kazi kubwa ya kilimo wanayoifanya. Lakini hata hivyo, wale waliofanya ubadhirifu tayari ofisi ya mkuu wa wilaya imeendelea kupitia TAKUKURU kufanya uchunguzi kwa wote watobainika waingizwe katika vyombo vya sheria, kwa sababu hata kama walifanya ubadhirifu kipindi hicho, lakini lazima wajutie kwa kile kitendo kibaya walichokifanya. Na Mheshimiwa Rais, licha hiyo hospitali ya wilaya, lakini umetoa fedha zingine za ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo mapenzi yako kwa wana Mbarali kwa kweli Mheshimiwa Rais yako juu sana. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kuna hatua gani zinachukuliwa hawa waliodokoa dokoa hela za serikali? Igawa hoye! Rais Magufuli hoye!
Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuniteua mimi, kwa kweli nami sikufuga kabisa vitendo hivyo vya ubadhirifu. Jambo la kwanza umelizungumza kule nyuma katika bwawa la Ruanyo ambao tulipiga kelele hadharani na watu pale walielewa, na tukawaita mpaka mawaziri waliohusika wakaja mpaka pale, na tukaendelea na vitu vingine kama mradi huu wa hospitali. Mradi huu wa hospitali, Mheshimiwa Rais, umeanza kujengwa miaka ya nyuma kidogo tangu enzi za marehemu Kandoro, na walijenga ghorofa kubwa ni kwa takriban milioni 730, na ikaonekana kuna ubadhirifu kidogo katika lile jengo. Kwa hiyo wakati wa utawala wako na baada ya kumteua mkuu wa wilaya, yeye mwaka 2016 baada ya kuteuliwa, jambo la kwanza ambalo alianza nalo ni la kuanza kuangalia hiyo miundombinu ya hospitali. Kwa hiyo moja, tukawaita wenzetu wa chuo kikuu cha MUST waje watuangalizie ubora wa jengo kwanza, kama unaweza kuwa sambamba na thamani ya fedha iliyotumika. Wenzetu wa MUST walitoa ripoti na ripoti hiyo ilisema jengo ni bora, lakini tu ilikuwa haiendani sana ile thamani ya fedha iliyotumika, lakini jengo lilikuwa ni bora. Kwa hiyo baada ya kufanya michakato hiyo sasa na mkuu wa wilaya kuniripotia na mimi nilifanya ziara tena katika Juu cha watu. Kwa hiyo hili swala liko mikononi, liko kwenye mikono salama, na muda si mwingi utasikia matokeo yake, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Haya, Ikawa oye! Jamani, bado mna mikutano mingine. Mimi ninachowaomba, endeleeni kukaa kwa amani. Mkuu wa mkoa yupo,